E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ndonyi TV, ili usipitwe na makala za habari mbalimbali zinazojitokeza kila kukicha, tafadhali usiache kusubscribe katika video hii, kisha unagusa alama ya kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa upitwi na habari zinazojitokeza kila kukicha. Okay, na basi leo hii ninakuletea udaku fulani hivi ambao unahusiana na wasanii wakubwa wawili ambaye ni Queen Darleen pamoja na Esma Platnumz. E bwana, Queen Darleen rasmi sasa amefunguka juu ya bifu lake na Esma Platnumz, na hiyo ni baada ya kuwepo kwa madai mazito kwamba wapo kwenye bifu zito. Hatimaye dada wa mwanamuziki mkubwa wa Bongo Flava Naseeb Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, mwana Hawa Abdul ama Queen Darleen amevunja ukimya wake bwana rasmi. Darleen amefunguka juu ya kuwepo kwa beef kali kati ya yeye pamoja na ndugu yake Esma Khan ama Esma Platnumz. Awali yeyote wananzengo walianza kusambaza habari za warembo hao kuwa na beef kali, lakini hizo zilikuwa ni za chini. Baada ya Esma Platnumz kutoonekana katika shughuli ya baby shower ya ndugu yake Darleen ama Queen Darleen iliyofanyika nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam katika weekend iliyopita. Unaambiwa Esma pamoja na Queen Darleen wanabifu la muda mrefu sana, lakini wakiwa kwenye mikusanyiko ya watu wengi ndipo huwa wanajifanya kuwa wanaongea pamoja, wanafanya mishe pamoja nini, lakini hapo ni wanapokuwa mbele ya kadamnasi, yani mbele ya watu wengi. Inasemekana chanzo cha bifu lao ni madai ya mume wa Esma Platnumz aitwaye Yahaya Msizwa kwamba eti amewahi kuwa na sponsor wa Queen Darleen. Kilisema chanzo kimoja cha sharti la kuhifadhiwa jina katika gazeti. Ama baada ya tetesi hizo kuzidi kusambaa, gazeti la Ijumaa la Weekend limemtafuta Queen Darleen ili kufahamu ukweli wa jambo hilo na kama tayari amejifungua au bado. E bwana, maongezi yalikuwa kama ifuatavyo. Ijumaa weekend anamuuliza Queen Darleen, e bwana Queen Darleen, mambo vipi? Queen Darleen anakuambia poa, niambie. Ijumaa weekend anamwambia safi tu, kuna tetesi za kuwa wewe umeshajifungua ila hutaki kuweka wazi, hautaki kuweka wazi na kusema na inasemekana kwamba hata ile baby shower ulioifanya, na inasemekana hata ile baby shower ilishafanyika muda mrefu sana, ila picha ndio mmeanza kuzivujisha sasa hivi juzi juzi hapa. Hili lina ukweli kiasi gani Queen Darleen? Hapo ni Ijumaa weekend anamuuliza Queen Darleen, lakini Queen Darleen alimjibu nini? Queen Darleen anasema hapana, bado sijajifungua kwa kweli. Ile baby shower ilifanyika juzi tu pale nyumbani kwangu Mbezi Beach. Nikishajifungua kila mtu atajua tu. Hapo ni Queen Darleen amemjibu Ijumaa weekend, lakini Ijumaa bado anaendelea kumuuliza Queen Darleen anasema pia inasemekana kwamba Esma hakufika kwenye baby shower yako, ne? Ni kwa sababu ya beef lenu kubwa mlionalo au hili likoje? Queen Darleen anatoa majibu sahihi kabisa, anasema kwamba unajua kuna kitu watu hawakijui. Ile baby shower mimi nilifanyiwa na rafiki zangu tu, sio familia yangu. Unaona bana. Queen Darleen anasema kwamba baby shower ile haikuwa ya kwake, ila alifanyiwa na ndugu zake yeye Queen Darleen, ndio maana Esma hakuonekana. Unaona bana. Mama Dangote pamoja na Mama Dangote ama Mama Diamond Naseeb Abdul na ndugu zangu wengine wa karibu nao hawakuwepo pia katika baby shower hiyo, sio Esma peke yake. Unaona bwana. Lakini sasa kwa nini watu wamesema Esma peke yake ndiye hakuja, wakati kuna ndugu zangu wengine wengi tu ambao hawakuja? Yaani sasa Queen Darleen anasema kwamba ni kwa nini hawajasema pamoja na ndugu zangu kama Mama Diamond Platnumz hakuja, kwa nini waseme tu mimi peke yangu sikuwepo? Unaona bwana. Queen Darleen anatoa majibu hapo, nao hawakuja. Ina maana mimi nina ndugu watatu tu. Watu waache uongo.
Queen Darleen anaendelea kusema kwamba watu waache kuongea mambo ambayo hawana uhakika nayo. Mimi sina bifu lolote na Esma Darleen na sina bifu lolote na Esma Platnumz, ni ndugu yangu na ninampenda, na mengine watu wache wenyewe, mambo mengine watu wachie sisi wenyewe. Ijumaa weekend anaendelea Ijumaa weekend anamwambia okay basi asante na nakutakia kila la heri katika maendeleo yako. Queen Darleen anasema insha Allah, mtoto wa Kiislamu huyu. Ninamshukuru sana. Kwa hiyo katika video hii Queen Darleen ametuthibitishia kabisa kwamba yeye pamoja na